Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo ni Jumatatu ya juma la tatu la Pasaka. Somo letu la leo linatoka katika kitabu cha mwinjili Yohane sura ya 6 aya 22 hadi ya 29. Karibuni tusikilize neno la Bwana. Siku ya pili yake mkutano walisimama ng'ambo ya bahari, waliona ya kuwa hakuna mashua nyingine huko ila moja, tena ya kuwa Yesu hakuingia katika mashua ile pamoja na wanafunzi, bali wanafunzi wake walikwenda peke yao. Walakini zikaja mashua nyingine kutoka Tiberia mpaka karibu na mahali pale walipokula mikate, wakati Bwana aliposhukuru. Basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu. Hata walipomwona ng'ambo ya bahari, walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Yesu akawajibu akasema, Amini, amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho Mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, muamini yeye aliyetumwa na yeye. Neno la Bwana. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele. Wapendwa taifa la Mungu, katika somo tulilosikia hivi punde kutoka Injili ya Yohane sura ya 6 aya 22 hadi ya 29, tafakari yetu juu ya somo hili inajikita katika dhamira inayosema, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele. Wapendwa taifa la Mungu, ili tuweze kuishi na kushiriki kikamilifu shughuli mbalimbali za kijamii, tunahitaji chakula. Yapo makundi mbalimbali ya vyakula, baadhi yake ni kama vile vyakula vya wanga, vyakula vya vitamini na vya protini. Kila aina ina kazi yake na umuhimu wake mwilini. Ili miili yetu iwe na afya njema, ni jukumu letu kuhakikisha tunapata virutubisho vyote vya mwili kwa kiwango kinachohitajika. Wapendwa taifa la Mungu, sisi binadamu tumepata upendeleo wa pekee kwa kuumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Yaani kila mwanadamu amejaliwa roho na mwili tofauti na wanyama wengine wenye mwili tu. Mwanzo sura ya kwanza aya 26 hadi ya 27. Miili yetu ikiwa katika hali nzuri, na roho zetu zitakuwa katika hali nzuri pia. Hivyo basi, tunalo jukumu la kuhakikisha miili yetu na roho zetu zinapata shibe inayostahili. Mara nyingi tumejikuta tukihangaikia miili yetu kupita kiasi, kufikia hatua ya kufanya mambo yanayokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu kwa lengo la kufurahisha miili yetu, mfano kula kupita kiasi, kukosa kiasi katika unywaji, kufikia hatua ya kulewa, kujiingiza katika vitendo vya uzinzi na uasherati, kuiba kwa kutumia silaha na kufanya ufisadi kwa lengo la kuipatia miili yetu mahitaji yake, na kujikuta tunamkosea Mungu na jirani zetu na kuvuruga amani katika jamii. Wapendwa taifa la Mungu, yatupasa kutambua kuwa maisha yetu hapa duniani ni mafupi na ya mapito. Hivyo basi, hatutaishi duniani milele.
Ipo siku tutakufa, kila mmoja kwa wakati wake. Mwanzo sura ya 3 aya ya 19. Lakini kifo si mwisho wa maisha, bali ni mwanzo wa maisha ya umilele, na hivi yatupasa tujiandae kwa maisha ya baadaye. Tukifa miili yetu itazikwa ardhini, lakini roho zetu zitakwenda kwa Mungu. Ili tuweze kumwona Mungu na kufurahia maisha mapya ya umilele baada ya kifo, yatupasa roho zetu ziwe zimepata shibe ya kutosha. Chakula cha roho si ugali wala ndizi au matunda, bali ni mahusiano mazuri na watu tunaoishi nao kwa njia ya kutenda matendo mema, mfano kuwasaidia wahitaji kama vile maskini, wajane na yatima. Yatupasa kuwatembelea wafungwa na wagonjwa na kuwatia moyo waliokata tamaa. Yatupasa pia kuwaongoza wengine katika kushika amri za Mungu na za nchi. Ili kunemesha roho zetu, yatupasa pia kuwa na maisha ya sala na kushiriki katika nyumba za ibada, tukisali na kumshukuru Mungu kwa aliyotujalia, kuomba msamaha pale tulipokosea na kuomba msaada wake katika mipango na majukumu yetu ya kila siku. Yatupasa pia kupokea sakramenti mbalimbali za kanisa mara kwa mara kama vile sakramenti ya Ekaristi, sakramenti ya upatanisho, yaani kitubio, na sakramenti nyingine. Tukiyazingatia haya, tutakuwa tumezipa roho zetu chakula au shibe ya kutosha. Wapendwa taifa la Mungu, wengi wetu tunajikita zaidi katika kutafuta chakula chenye sifa ya kuharibika na kusahau chakula cha roho kidumucho hata uzima wa milele. Hivyo basi, yatupasa tuwe na kiasi au usawa katika kutafuta chakula chenye kuharibika na chenye kudumu hata uzima wa milele kwa njia ya kufanya kazi kwa bidii na kutimiza wajibu wetu kwa Mungu na kwa jamii ya watu inayotuzunguka. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa kwenu na Frateri Prochesus Bainomugisha, frateri kutoka jimbo la Bukoba. Niko mwaka wa kwanza katika seminari ya Mtakatifu Paulo Mtume, Kipalapala, Tabora.